Je, umekuwa ukiteseka na tatizo la nguvu za kiume? Je, unashindwa kuhimili tendo kwa muda mrefu? Je, mjomba anapoteza nguvu wakati wa tendo? Usihuzunike, tiba imepatikana. Wasiliana nasi kwa namba 0786921998 ili upate virutubisho vya asili visivyo na kemikali ya aina yoyote ile kwa ajili ya kurudisha nguvu zako za kiume. Kuwa mwanaume imara, tumia dozi ya virutubisho vya asili.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimekusogezea exclusive interview na mwanadada Hidaya Boli ambaye tulipata nafasi ya kumuona hivi karibuni kwenye kazi kama mbili tatu hivi kutokea kwenye genge ya Kicheche. Lakini pia tulipata nafasi ya kumuona mwanzoni kabisa alipokuwa akianza sanaa kule kwa kaka yetu, kipenzi chetu, ndugu yetu Nabii Mswahili au Madebe Lidai. Leo bwana nimekuja kumfuata Hidaya kwa ajili ya kuzungumza naye mawili matatu. Ukizingatia kuna kazi ambayo imetoka tayari kule lakini hatujamuona kule kwa Kicheche, na pia kuna baadhi ya story tunazisikia za chini ya meza kwamba kuna baadhi ya wafanyakazi walikuwa hawalipwi kule, kila mtu anazungumza la kwake. Mimi nikaona kwanza nimtafute Hidaya kwa sababu Hidaya ni moja kati ya watu ambao walifanyaga kazi, pengine kuna lolote ambalo kwa upande wake analifahamu ama zile tetesi ambazo tunazisikia zina ukweli ndani yake. Mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Kaa nami. Hidaya, mambo vipi?
Poa vipi?
Afya mzima.
Namshukuru Mungu kama hivi unavyoniona niko poa.
Mbona kama umehemwa sana?
Amna, sijategemea kama nitakuona leo, umenijia kwa surprise. Kwanza nilikuwa kwenye mishemishe zangu, kanipigia simu huko nyumbani. Sijategemea.
Subiri niwaambie kitu. Ndugu zangu, huyu dada huaga ananichambaga sana, ananiambia mimi ni mbea. Nasubiria comment yenu hapo, mtaniambia mimi ni mbea au ni mstaarabu mmoja ambaye mnanifahamu vizuri sana. Kwa nini unapendaga sana kuniambia mimi ni mbea?
Amna, kuna baadhi ya vitu unavifukunyuaga ambavyo wengine hata hatujavijua, lakini tutakuja tu Leina kashavipata. Haya, twende kazi.
Hidaya, tumepata nafasi ya kukuona kwa Kicheche, kama sikosei kuna kazi mbili tatu hivi.
Yeah.
Na hii familia ya Mzee Kicheche ulipita mara moja eh?
Mara moja.
Okay.
Na nilipita mara moja kwa sababu nilikuwa na project nyingine ambayo nilikuwa nafanya.
Ilikuwaje ukapita mara moja?
Kwa hiyo nikamwomba, na afu walipokuwa wamekaa kambi ni Kisarawe.
Okay.
Mimi kwa kipindi kile nilikuwa siwezi kukaa kambi kutokana na matatizo yangu. Licha ya watoto, mama yangu yupo, mdogo wangu yupo, anaweza kuna, lakini nilikuwa na matatizo yangu binafsi. Kwa hiyo ikaniradhimu mimi niwe natoka hapa naenda kule kila siku kushuti. Sasa bosi akaniambia kama unaweza kukaa hapa unaweza kukaa, lakini kama haitawezekana itanilia vigumu kwa sababu kwa sasa hivi bado nina jukumu la watu wengi. Nikamwambia basi sawa, haina shida, ila nikiwa napata nafasi ya kuambia kwamba au nitakuwa nakuita, kwa maana zikiwa sini zako ziko nyingi nikuite hata siku moja uje ulale. Nikamwambia kwa siku moja kulala haitoniharibia kwa kitu ambacho nilichokuwa nacho, lakini ikisema ndo nije kukaa huko miezi mitatu sitaweza. Ndio hiyo sababu ambayo ilinifanya nisiendelee.
Ukapita mara moja. Kuna baadhi ya watu wakasema mbona kama Hidaya kafukuzwa hivi au ameshindana kwenye mkataba? Nikasema jamani, nyie mbona wanafiki hivyo? Kwani mnaongea maneno makubwa kama hayo? Mimi najua Baba Asma ana uwezo wa kumlipa Hidaya pesa nyingi, kwa nini?
Ya, ana uwezo kunilipa, na sikuondoka pale kwa sababu labda alinifukuza au sikuondoka pale kwa sababu labda alikuwa hawezi kunilipa pesa, no. Niliondoka pale kwa sababu ya hivyo, na nilivyopata project nikamwambia bro, mimi nimepata project, lakini pia hata hivyo kwenye familia ya Kicheche kulikuwa hamna nafasi yangu sana ukiangalia. Yaani kulikuwa hamna nafasi yangu ya kusema eti nitapita. No, japokuwa ni sini ndio hizo, mwenyekiti alikuwa na story yake, lakini sometimes naye mwenyekiti akapataga matatizo akaondoka. Kwa hiyo mtu wa kubondi naye ikakosekana. Yeah.
Kwa maana ilitakiwa awepo mwenyekiti na wewe ndio ungeendelea kuwepo.
Kwa sababu ni mume wangu, yeah.
Okay. Kwa maana baada ya kuondoka mwenyekiti na wewe ukawa
Nishaondoka tena, alafu nilikuwa na project nyingine ambayo nilitakiwa niende nikafanye Tanga. Kwa hiyo nikasafiri kuondoka.
okay. Ukaenda Tanga.
Nikaenda Tanga kushoot.
Kipindi ambacho ulikuwa unafanya kazi na Baba Asma, alikuwa bosi wa aina gani?
Ni bosi ambaye kwanza alikuwa mshikaji. Ni mshikaji, ni mtu ambaye unaweza ukazungumza naye akakuelewa. Kwa sababu mimi ndo mara ya kwanza nafanya kazi na Baba Asma. Yeah, nimeenda kanipokea vizuri, tumezungumza vizuri, tulipoelewana tumeelewana, tuliposhindwana tumeshindwana. Lakini ni mtu ambaye ana ukarimu, ni mtu ambaye yani yupo nomo. Haelezeki, yani yuko nomo tu. Huwezi kumdefine vibaya. Yeah.
Na baada ya kufanya naye kazi, jinsi alivyokuwa anaishi na wale wafanyakazi wake kina Queen, Kicheche, ukija ukimplasi Violet, ile crew yake yule, kuna yule mwingine anaitwa Nimemsahau kale kabinti kembamba Latifa.
Sifa.
Alikuwa anaishi nao vipi wafanyakazi wake?
Mimi kwa muda ambao nimekaa naye sikukaa muda mrefu kwanza. Lakini pia nilikuwa sio mtu wa kusema nitaenda nitakaa siku nzima labda.
Sijua
Unajua mpaka umjue mtu ukae naye siku nzima ndio utajua mbona anaishi naye hivi. Lakini mimi kwa ule muda mchache ambao nilikuwa nafika, nilikuwa naona wanaishi tu vizuri, wanapendana. Na pale hawamuiti sijui bosi, baba yao. Ni baba yao.
wamwita dadi.
Daddy, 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 kila mtu daddy, daddy.
Kumbuka nishaendaga sana.
Na hata mimi nilivyokuwa nikimuitaga jina lake Bichwa, watu wengi walikuwa wanashangaa, mbona Bichwa? Na mimi jamani, mimi mkubwa, mimi siwezi kumuita Bichwa, daddy jamani. Hebu niacheni kwanza kidogo.
Haula.
Hata yeye mwenyewe akasema, nyinyi mnivi mjifanyishe nini na Hidaya, Hidaya mkubwa ni dada yangu pia. Kwa hiyo tulikuwa tunaishi hivyo. Mimi alikuwa anaishi kama mshikaji wangu tu. Kwa hiyo oya Bichwa vipi, fresh fresh hivyo.
Hakuwahi, yani hamkuwahi kuishi ile kama bosi na mfanyakazi wake mkiwa nje ya location.
Yani nje na location tulikuwa tunaishi kawaida tu. Mimi na yeye, kwa sababu kwanza sikuwaga ile na ubosi ubosi mwingi. Sawa, alinisainisha mkataba lakini tulikuwa tunaishi kawaida.
Ulisaini mkataba?
Yeah, nilisaini mkataba.
Usiniambie. Kuna watu wamesema hawajasaini mkataba mule ndani. Aisha, watu wanamsingizia Bichwa maneno mengi ujue. Mi tu nikasema hapana. Watu wamesema, oh, sisi wengine tumefanya tu kazi hatujasaini mkataba.
Sasa hayo ni makubaliano. Unajua tunachokosea sisi ni yale makubaliano ya awali. Kila mtu ana kiu ya kufanikiwa. Sasa ukienda na akili ya kwamba nataka nifanikiwe pasipo kujua malengo yako yanahitaji nini, ndio baadaye utakuja kuletana lawama na watu. Lakini ukiwa na ile kiu kwamba nataka nifanikiwe, lakini pia nahitaji malengo yangu yanahitaji kitu gani, hamtoshindana na mtu. Lakini na mimi leo nimekuja, labda naweza nikakwambia hii simu naiuza kiasi fulani, lakini sina risiti. Wewe si mshikaji wangu. Nikikuuzia wewe ikija kuharibika usinilaumu. Si una risiti?
Kwa sababu tumeuziana kishikaji.
Tumeuzana kishikaji. Lakini kama una na risiti yangu imeniharibikia, sinaonekana kabisa warranty ni kwa muda gani, lazima niende kukushtaki kwamba umeniuzia kitu chako, warranty hapa, kwa hiyo kimeharibika, ni uwezo wako. Mimi nilipofika nimeandikishana naye mkataba kwamba tumekubaliana kwamba kiasi fulani tutalipana kila baada ya muda fulani, basi.
Ulikuwa haulipwi kwa sini huko.
Nilikuwa silipi kwa sini.
Okay.
Nilikuwa nalipwa kwa yani kwamba mwisho wa mwezi hadi mwisho wa mwezi. Lakini kwa kiasi ambacho alikuwa amekitaja nilikiridhia mpaka nikakubali kufanya ile kazi.
Sijaelewa. Hapo kuna kitu sijakielewa. Kwamba uliingia mkataba wa kulipwa mwisho wa mwezi mpaka mwisho wa mwezi kwa sababu ulikuwa mfanyakazi official wa
Sio mfanyakazi official. Ila kwa kazi ambayo nilikuwa naifanya pale, aliniambia sitaweza kukulipa kwa sini kwa sasa hivi kwa sababu kwanza ndio kwanza narudi.
Okay. Yes, alikuwa amerudi, ametokea Kongo, yes, nakumbuka.
Ametoka Kongo, ndio kwanza narudi. Lakini pia mtu ambaye alikuwa anaipeleka kazi zangu spidi, Vai ametulia, hiyo alikuwa maternity leave.
Ametoka kuna nini?
Ametoka kujifungua.
Kujifungua.
Kwa hiyo sijajua wewe pia watu watakupokeaje kwenye hizi kazi zangu. Na kuomba dadangu kama itawezekana niwe nakulipa kwa mwezi. Ila ikishindikana basi nitashindwa, lakini katika huo mwezi hautoweza mimi kwa mwezi nilikuwa naenda labda mara mbili, mara tatu kwenda kushuti. Kwanza nikaenda labda leo, ni mara nyingi nilikuwa naenda Jumamosi na Jumapili. Nilikuwa namwambia siku nyingine mimi sina saluni. Kwa hiyo siku nyingine nikamwambia hizo siku nyingine utakuwa unipati. Kwa hiyo nipangie tu siku mbili za kuja. Ila niandalie sini ambazo hata at least 4 5 zikikuwa kwenye episode huko utajua wewe. Kwa hiyo nikienda pale labda nashuti sini 4 5. Lakini siku ambayo nitaenda siwezi kukosa pesa labda ya kurudia nyumbani na hata
Ina maana anakukeshi mkononi nauli ya nyumbani na nini?
mkononi, nauli nyumbani na nauli sio yani nauli tunazungumza kwa sababu tu ya hiyo Kiswahili, lakini anakupa nauli ambayo unaweza ikakutosha hata kufika nyumbani ukafanya mpango mwingine.
Wakula.
Na ikafika mwisho wa mwezi mkapeana pesa yenu, maisha mengine.
Ile ile ambayo mmekubaliana.
Tumekubaliana ile haipungui hata 100.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Baada ya kusikia hizi tetesi za kusema kuwa akaunti imepotea, akaunti imefanya hivi, kwako uliipokeaje kwanza?
Nilijisikia vibaya kwanza, lakini mara kwanza niliona kwa kicheche ndo aliposti, jamani akaunti yangu imeibiwa. Nikaonaga tu kwa sababu kuna siku alipostigi ile masuala sijui nagombana na alikuwa kama anagombana na Mr. Mwanya, kumbe walikuwa wanacheza game TikTok. Sasa nilivyo panic baadaye nikaona kumbe wanacheza game, kumbe wanacheza game. Baadaye alipoposti ile nikasema hawa na michezo. Kwa vile nilikuwa nishaondoka kule naendelea na michezo zangu nyingine. Baadaye nikamuuliza Basma, kuna nini kimetokea? Akaniambia dada, Nini akaunti yetu imehakiwa. Ngambia he, nani hatumjui, ndio sisi tunaendelea kufuatilia. Ngambia da, poleni sana, changamoto. Kwa hiyo asielewi tunafanyaje. Ngambia basi sawa, haina shida, Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia. Kwa tukaachana tu hivyo. Nilijisikia vibaya kwa sababu ni sehemu ya mtu ambaye anapata riziki, anawatafutia watoto wake riziki, hivyo analea familia kwa sababu ya hiyo kazi. Nilijisikia vibaya kwa sababu hata mimi pia ni mtafutaji. Yeah.
Unajua jinsi ya kupotea.
Yeah, vitu vikipoteza yani inakuwaje? Yeah.
Hapo nimekuelewa hicho kitu kizungumzia. Kuna siku bwana mimi nilikuwa nimeitwa sehemu na Kipara. Kipara sio unamjua?
Anaigiza kwa filamu.
Yes, that's one. Akawa anasema bwana ile akaunti sio kwamba Baba Asma amepoteza akaunti ya the way anavyozungumza, ni kwamba kuna tetesi zinazosema waliondoka Kongo, baada ya kwenda Kongo kurudi kukawa kuna mshike mshike viwanjani nini, kwa mujibu wa Kipara kwamba ile akaunti ikawa imewekwa kama bondi. Mimi nikawa najiuliza, waliporudi ile kazi, ile akaunti ilikuwa inafanywa kazi, na kama unakumbuka familia ya Mzee Kicheche ilikuwa inapostiwa kwenye akaunti ya Kicheche, yes, na ndio akaunti ambayo inasemekana amefanyaje, imeibiwa, yes. Ikawa ina mlolongo kidogo, nikawa sielewi. End of the day nikasema hebu kwanza niulize kwa watu wa karibu ambao wamepata nafasi ya kufanya kazi na Baba Asma na nini, wanamfahamu vizuri Baba Asma alivyo. Pengine kwenye hili ambalo limezungumzwa, unahisi ni kweli ama ni kutokana na kuwa makundi mawili tofauti? Kwa maana hiyo kuna ile sababu ya kutafuta kuharibiana ili mradi tu fulani aonekane bora kuliko fulani,
Mimi wale watu siko nao karibu kwanza. Ni watu ambao naona tu mtandaoni hivyo. Kwa hiyo hata kama kuna kuwa na vitu nyuma ya pazia, na kwa vingi sivifahamu. Sijui kama ni kweli ama sio kweli, ila lisemwalo lipo. Ehe, mpaka mtu anafikia hatua ya kuzungumza hivyo, ina maana maybe anahisi au kuna uhakika ambao upo.
ama kuna ukweli ameshaupata tayari.
Yeah.
Okay. Sawa, hapo nimekuelewa. Sawa, lakini pia kuna hili pia nataka kulizungumza. Baadhi ya watu kutokea kwenye ile crew tayari wameshakuwa na mkanganyiko. Kama umepata nafasi ya kuingia kwenye akaunti ya Kicheche sasa hivi, hakuna hatujamwona Kicheche mule ndani, ila tumeona new face ambazo zimepostiwa kwenye kazi yao mpya ambayo imepostiwa pale. Bado watu wakawa wanajiuliza inakuwaje ikiwa akaunti imesemekana ili ibiwa. What happening? Akaunti tunaiona ipo, lakini pia kazi tunaziona, alafu Kicheche hatumuoni. Watu wakasema inawezekana ile swala ambalo tunalisikia kwamba Kicheche ametoka, Vai ametoka, Queen ametoka, lina ukweli ndani yake. Do you know kwamba watu wote wameshatoka tayari?
Mtu ambaye nafahamu kama alitoka pale ni Queen na Vai. Ndio watu ambao nawafahamu kama wametoka.
Wametoka.
Lakini sababu za wao kutoka sikuwahi kuzijua, kwa sababu kuna siku nilimuuliza Queen kuna nini? Ananiambia dada nitakupigia tuzungumze. Basi na hata yeye mwenyewe Bichwa nilishai kumuulizaga, vipi mbona sielewi? Akasema dada ndo narudi mjini, yani kurudi mjini kwa maana ndo anaanza kushuti. Nikamwambia okay sawa basi haina shida. Kama utahitaji support kutoka kwangu basi ni cheki, mimi nipo nyumbani. Yeah.
Hujapata tetesi zozote?
Sijapata tetesi zozote. Na hivi mimi bwana, mtu ambaye naweza nikamfuatilia sana ni mtu ambaye nakaa naye sana. Mtu ambaye sikai naye sana siwezi kumfuatilia.
Unataka kuniambia kama mimi sasa unavyonijua na umbea wangu.
Awe nakujua dada mbea.
Unasikia jamani? Unanijua?
Oh, hey Mungu wewe nusuru na huyu mdada. Dada ni mbea huyu, sijui kama atapata mume. Sijui kama atapata mume. Kama kuna mume anatokea huko, ajiazali tu na huyu mbea huyu dada. Na tu ni kazi.
Ndugu zangu kutokea Marekani, ndugu zangu kutokea ndugu zangu na ndugu wengi Marekani, Uarabuni kule, Kongo, Nigeria, lakini pia ndugu zangu wa Tanzania.
Hivi una ndugu hadi Marekani Laila?
Huyu dada akaniita mimi mbea. Naomba tu kama inawezekana tuungane kwa pamoja tuje nyumbani kwake. Kwa pamoja tuje nyumbani, kwa sababu haiwezekani ukaniita mimi mbea. Alafu nina ndugu wengi wengi sana kutokea ndani na nje ya Tanzania. Unajua nini kitakachotokea tunavyokuja kukufuata hapa kwako? Huu ni ugomvi, tutakuja kuufanya baadaye, subiri tumalizane na interview. Lakini unapoona watu wameshindwa kufanya kazi kwa pamoja, na wewe uliwahi kuwepo pale, uliwaona walivyokuwa wanafanya kazi, unahisi kuna nini hasa katikati kimetokea?
Unajua hizi kazi zetu zinakuwa na changamoto sana.
Maybe uelewano baina ya watu na watu, kuna ule ubinafsi, kuna vitu vingi vinatokea, kuna masuala ya malipo, masuala mengine ya ushirikina unaingiaga hapo, ukaniloga, amenichukulia sijui nguo yangu tu.
Malipo. Okay. Kanichukulia nyota.
Umeelewa eh?
Hata kimini wa juu.
Nataka hivyo. Lakini pia kuna masuala ya binafsi, yani mtu anakuwa tu mimi pale kufanya kazi tena, nimeshafanya kazi muda mrefu, hebu nitafute chaka lingine. Sijui unaelewa. Lakini pia kuna masuala ya unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto wa kike, watoto wa kiume. Sisi tuna changamoto nyingi kwenye hizi kazi zetu. Na sio kazi zetu tu, kazi nyingi. Mimi naambiaga watu jamani, changamoto sio kwenye usanii, nyinyi kazi zenu. Hapana, sio kazi zetu. Yaani kazi zote duniani zina changamoto.
Ni kweli.
Ila tu kwa sababu usanii ni kitu ambacho kinaonekana na jamii sana. Ndio maana changamoto zake zimekuwa ni rahisi sana kila mtu kuzifahamu.
Kuzifahamu, yes.
Lakini ingekuwa ni kitu ambacho kimefichwa, labda kitu cha serikali au labda mama ntilie, kila mtu ana changamoto zake. Yaani biashara yoyote ile ambayo unafanya inakuwa na changamoto. Kwa hiyo hiki kitu chetu tunachokifanya kina changamoto zake, na ndio maana imekuwa rahisi kila mtu kuzifahamu.
Kujua.
Na changamoto zinakuja kwa sababu kuna vitu vingi sasa hivi, kuna masuala ya ma TV haya, masuala kama wewe hapo umekuja kunifuata, mimi labda ninakerekwa, pengine nina chuki zangu tu binafsi, mimi simpendi kaka pale. Ndana yule alikuwa anilipi hela, alikuwa ananitongoza kinguvu, alikuwa sijui ananifanya hivi, kumbe una chuki zako binafsi.
Binafsi, okay.
Lakini yote kwa yote ni changamoto za kwenye kazi zetu. Yeah.
Sawa sawa. Kuna tetesi zinasema pale Bichwa wale wasichana wameondoka pale kwa sababu Bichwa alikuwa hawalipi. Ndio nikawa nakuuliza mkataba ulikuwepo? Na wale walisema mkataba hakuna.
Hiyo kitu hata mimi nimeisikia. Nimeisikia kwa baadhi ya watoto ambao watu ambao walikuwa wanafanya kazi pale kwa Bichwa. Kwa wanalalamika. Lakini mimi bwana, mimi ni mtu ambaye naongeaga hivi.
Nakujua.
Nimenyoka.
Mama straight.
Naambiaga tu kabisa, mmekubaliana vipi? Ah, sisi tumekubaliana baada ya muda fulani. Umefika huo muda? Hapana, hujafika. Sasa kwa nini unalalamika? Na mlivyokubaliana kwa nini usikatae? Laina unanifuata mimi Hidaya niazime 2000 ila baada ya wiki moja nitakulipa. Mimi kama sitaki nakwambia wewe, mimi hiyo baada ya wiki moja mimi sitaki kwa sababu hela yangu nina kazi nayo.
Una kazi nayo.
Lakini nikikubaliana na wewe nisije tena kulalamika kwamba eti yeye amenikopa Laina lakini hataki kunirudishia pesa yangu. Pengine hata huo muda hujafika. Kitu ambacho nakisema hapa ni makubaliano. Hatuwezi kushadadia sana huu ugomvi wao eti fulani alipwi, sijui fulani alipwi. Walikuwa na makubaliano. Kwa sababu Laina umefanya kazi ya kwanza, haupewi hela. Upo. Umefanya kazi ya pili, haupewi pesa. Upo. Miaka mingapi? Kuna watu wana miaka pale karibuni sijui mitano toka inaanzishwa ile Bichwa Entertainment sijui Baba Asma Entertainment wapo pale. Kuna watu wapo pale wameanza naye from scratch, yani wanasugua naye kabla hajawa pale alipo, lakini waliendelea kuvumilia.
Kabla hajawa mkubwa. Kuna queen yani.
Sasa hivi kimebadilika nini? Kama mlishindwa kukubaliana huku, au maybe ni yeye mwenyewe kageuka makubaliano na wenzie. Maana hela nayo ni shetani, Na hela ndiyo kitu ambacho kinaweza kikawafanya binadamu wakagombana. Hela inatufanya sisi tuonane vibaya. Yaani hela inaweza ikakubadilisha wewe Laina hapa saizi ukaniona mimi yule naye
Naye da anashobokea watu.
ana sura kwanza ana sura mbaya. Hela tu kumbe hiyo umeipata ya siku mbili imekutakatisha kwa yule au sio type yangu.
Yule naye ana sura mbovu.
Unanioji hapa lakini kesho na kesho kutwa umepata hela, Hidaya sio level zangu.
Na siwezi kwenda kufanya naye interview.
Sio level zangu. Yaani nina level zangu.
Kwamba kina Diamond yao.
Nina level zangu Okay. Mimi mtu akishafikiaga huko mimi na okay, sawa, haina shida. Na mimi natafutaga level zangu. Kwa hiyo kilichotokea hapo ni makubaliano. Kama wamegeukana makubaliano, mimi bwana nilikuwa wewe mzee, tumekubaliana kufanya kazi kwa muda fulani tunapeana hela zangu, mimi nipe hela yangu.
Nipe langu maisha yaendelee.
Mimi nikaa napewa pesa yangu.
Chao. Sawa.
Kwa hiyo hata wao kwa sababu mkataba ni baina ya mtu na mtu, hata kama hamjasaini kwa karatasi mmekubaliana tu hivi, ni mkataba wako. Laina wewe ulivyokubaliana na Mbengo kufanya naye kazi, una siri zako. Kwa hiyo umekubali yeye Mbengo akukope miaka 10, kubaliana naye. Ikifika miaka 10 Mbengo yeye naomba mzigo wangu.
Umeelewa eh? Kwa hiyo yale ni makubaliano, kama yameshageukiana huko sasa, hapo ndo sijui hapo katikati kuna nini sijui. Mimi mwenyewe interview ya nani ya Queen ilibidi niseme he Queen. Yaani katika watu ambao sijawahi
Kutegemea.
kutegemea kama anaweza akazungumza aliyoyazungumza ni Queen.
Kwa nini?
Ni mtu ambaye alikuwa yupo close sana na Bichwa. Yaani ni mshikaji wake, yani wameanzia ile huku kabisa, ehe.
Kipindi anaitwa Mama Asma.
Anaitwa Mama Asma ya. Kwa hiyo na nini? Mambo ya kibinadamu. Kwa sababu hata watu leo hawakutegemea mimi kama nitatoka kwa Madebe.
Yeah, that's
Lakini mimi nimeondoka kwa Madebe, watu wengi wanahoji mpaka leo, wewe umetoka kwa Madebe kwa sababu gani? Mpaka wewe ukaja kufanya interview kwamba tunasikia hivi Madebe ana tabia hizi, nikakwambia inawezekana, lakini hizi vitu vipo kwa sababu ukiwa msichana, yani ukishakuwa tu mwanamke, yani ukishakuwa tu msichana, wewe kubaliana na yote. Ukipita njiani mabodaboda watakutongoza. Mvulana mwingine anaweza akakutongoza hata sio pengine makamu yako. Anakutongoza tu. Kwa hiyo hivi vitu vipo, changamoto zipo kwenye maisha yetu, changamoto zipo kwenye kazi zetu, changamoto zipo kila tunapotembea tuna changamoto zetu. So hivyo vitu ni changamoto, yani nachukuliaga tu ni changamoto. Yeah.
Pengine ili swala la kusema Bichwa alikuwa akitongoza wafanyakazi wake lishawahi kukukuta?
Hapana.
Halijawahi.
Mimi binafsi sijawahi kutongozwa naye.
Lakini ulishasikia tetesi nazo pia.
Hivyo vitu vipo, yani tukishakutana, yani mkishakutana tu watu watatu wanne, hayo masuala ya kuzungumza ni rahisi sana. Lakini na wewe leo unaweza ukaambiwa unatembea na Mbengo.
Ilishatokea sana hiyo.
Umeona eh?
Alafu sijaligi kwa sababu mimi najua nafanya nini.
Umeelewa eh? Akaja mfanya kazi mwingine pengine alishawahi kufanya kazi na Mbengo. Ataondoka ataenda kwenye media nyingine. Ataenda kumwambia Mbengo alikuwa ananitongoza. Mbengo tabia yake kunyanyasa watu. Mbengo tabia yake iko hivi. Sijui unaelewa. Kwa hiyo vitu ni kawaida. Vipo. Kama anatongoza, atongozi, mimi sijawahi kumuona. Kwa sababu yule mtu sikuwahi kuspendi naye kwa muda mrefu. Mimi naenda Jumamosi asubuhi labda. Na shuti. Nikifika tu pale muda wa kushuti tayari. Napewa script nasoma na naingia mzigoni.
Naingia mzigoni.
Nikimaliza kushuti baba naondoka. Napewa nauli, mimi na request narudi zangu nyumbani. Sasa huo muda wa kusema unajua huyu anatembea, mbona huyu anamtongoza huyu, anamtongoza huyu,
Kwa hujakaa au kuwepo kabisa.
haukuwepo. Yani mimi ukiniuliza kuhusu Madebe alikuwa anatongoza, naweza nikakwambia ndio, kwa sababu si nimekaa naye muda mrefu, naenda makambi naye na tunakaa huko muda mrefu, tunaweza tukakaa kambi wiki, wiki mbili.
Ni kweli.
Nitakuwa na uhakika 100%, lakini kwa Bichwa nitakuwa mnafiki. Tena hata yeye mwenyewe akisikia interview, udada, mbona mnafiki hivi?
Ni mnafiki.
Tumekaa sisi na yeye miezi mingapi mpaka leo aje kusema kwamba he. Lakini Madebe najua kwa sababu Madebe tulitoka naye kambi fulani, kambi fulani alifanya tabia fulani, tabia fulani alifanya kambi fulani. Umesikia? Kwa hiyo naweza nikawa na ile 100% ya kukujibu kwamba ndio Madebe anafanya hizi tabia au ndio tabia hizi Madebe hana. Si unaelewa eh? Yeah.
Sawa. Nini unataka kifanyike ili tuione ile crew ikirudi kuwa pamoja, kwa sababu tumeizoea, tumeipenda. Na imani hata wewe pia unatamani ukirudi, kama ikitokea Bichwa akakupa nafasi ya kufanya kazi ama Baba Asma, utatamani kuona wale watu ambao ulikuwa ukiwatazama mwanzoni. Nini unahisi kifanyike ili turudishe Kicheche Gang pamoja?
Hapa watu jamani wasameheane kwanza. Kama kuna chochote ambacho kipo kinachoendelea wasameheane. Kwa sababu leo hii LP Media tuseme kama imekufa, japokuwa bado ipo, inaendelea kufanya kazi, lakini kuna watu wanaotamani leo hii watu waone mimi, Chanuo, Madebe, watu ambao tulikuwa tunafanya kazi zamani kwa Madebe, tufanye nini?
Mfanye pamoja, yes.
Turudi tena tuendelee kufanya kazi. Lakini haiwezekani kwa sababu pengine kwenye mioyo yetu hatuko tayari kusameheana. Lakini pia kama binadamu tu ambao waliishi pamoja, wamekaa kwa muda mrefu, wamekaa miaka mingi, wasameheane, mwisho wa siku waje kunini? Waje kurudisha crew yao kama zamani, kwa sababu bado wana future, bado kuna watu wanatakiwa kupata nafasi nyingine zaidi, bado kuna watu ambao wanahitaji wapate nafasi za kuendelea kuingia pale kwenye ile crew kuendelea kufanya kazi zao.
Okay.
Ya, iko hivyo. Kwa hiyo kama wanaweza kusameheana, wasameheane.
Sawa.
Na kama kuna matatizo ambayo makubwa ambayo watasema kwamba hatuwezi, basi kila mtu aendelee na maisha yake, kwa sababu si kila mtu ana njia zake za utafutaji.
Basi ishia hapo.
Na afu hivi vitu vinaenda kwa riski. Riski ikishakuisha, yani kama ndoa tu. Umeolewa, umekaa labda wiki yako moja, riski yako imeisha hiyo, katafute safari nyingine. Kwa kazi nazo ziko hivyo. Wewe leo uko Mbengo, kesho nitakuona Clouds, kesho kutwa nitakuona Wasafi. Ndo kazi zilivyo. Kwa hiyo umehitajika na Wasafi, utasema eti mimi sitaki kwa sababu niko kwa Mbengo. No. Unaenda kutafuta maisha yako mengine huko, unakutana na watu wengine, unabadilisha mazingira mengine.
Sawa. Mtazamaji wa Mbengo TV, nilikuwa na Hidaya Boli na umejifunza vingi sana kupitia Hidaya. Mimi nampendeaga Hidaya kitu kimoja. Hidaya ni mtu ambaye anazungumza maneno mengi, lakini kwenye hayo maneno mengi kuna maneno matatu ambayo yana fakti sana, yanapaswa sisi wenyewe tuyaweke kichwani. Mfano mzuri hili la mwisho ambalo limezungumza hapa, ukiona umetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, basi jua hapo ulipotoka riziki yako ndio imeishia hapo. Kwa maana huko unakoenda ndipo riziki yako mpya inapoenda kuanzia. Mimi sina jingine zaidi ya kusema tu, mtazamaji usisahau kusubiria kazi mpya kutoka kwa Hidaya ambayo amefanya kazi na Wakenya na leo hii inaenda kuzinduliwa. Mimi naitwa Lane na hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.